Katika kusherehekea mwaka mmoja wa mpendwa wetu rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, mtaa wa Bonyokwa, kata ya Bonyokwa, tumemzawadia mfumo huu bora wa usafi wa maisha wa taka sifuri. Kwa hiyo leo tumepata wageni kutoka Manispaa ya Ubungo. Madiwani wamefika wenye viti, wamefika maafisa mazingira, maafisa afya, maafisa kata, maafisa mitaa, wote wamekuja kujifunza namna bora ya uchakataji takataka, uchakataji taka ngumu katika mfumo huu bora wa usafi wa maisha wa taka sifuri. Tunawashukuru sana. Lakini mwisho wote wenye nia njema ya kuyafanya maeneo yao kuwa masafi na salama, basi waje Bonyokwa kujifunza uhifadhi mzuri, uchakataji mzuri wa taka kupitia mfumo bora wa usafi wa maisha wa taka sifuri. Ni kituo bora, ni mfumo bora. Mje kokote, waheshimiwa wenye viti njooni, madiwani, maafisa njooni, mamea, wakuu wa wilaya, wakurugenzi, wakuu wa mikoa, njooni mjifunze. Mfumo huu ndio umeanza kwa Tanzania katika mtaa huu wa Bonyokwa.
Kata jirani tu na hapa Bonyokwa. Kwa ujumla sisi tuko hapa siku ya leo kwa ajili ya kupata elimu ambayo inahusiana na teknolojia hii mpya ya ukusanyaji taka. Takataka imekuwa ni changamoto sana hasa kwenye kata yangu na mitaa yote ambayo ipo ndani ya kata ya Kimara. Na imefika sehemu sasa wananchi kunakuwa na adha ya takataka kutupwa ovyo. Na huu mfumo baada ya kufuatilia wadau mbalimbali, tumepata wadau ambao wanaweza wakaja kutujengea kituo hiki katika eneo letu, ambao itatusaidia sana katika ukusanyaji wa hizi takataka na kuangalia namna gani hizi takataka zinaweza zikahifadhiwa bila kuleta athari ya mazingira katika maeneo yetu. Kwa hiyo sisi leo tuko hapa kwanza kupata elimu kabla hatuja ujenga huu mfumo katika maeneo yetu. Tutazunguka na tutaona pindi wadau watakapokuja katika maeneo yetu kujenga, basi sisi pia tuwe vizuri kwenye kuuendesha mfumo huu.
Leo hapa tumepokea wageni kutoka Manispaa ya Ubungo wakiwa pamoja na madiwani pamoja na wenyeviti wa serikali ya mtaa. Wamekuja hapa kuja kwetu kuja tubadilishane mawazo kuhusiana na kutaka kujua ni namna gani tunatumia mfumo wetu sisi hapa kuweza kukusanya taka na kuweza kutokomeza taka kama ulivyo mfumo wetu unavyojieleza, mfumo wa taka sifuri.
Mradi huu umetuhamasisha leo kuutembelea kwa sababu ya kuvutiwa na namna ambavyo wanachakata taka mbalimbali kutoka kwa wananchi au watumiaji. Nadhani tunatambua sera ya mama, tunahitaji mji uwe safi, tunahitaji mazingira yawe safi, tuishi katika mazingira safi na salama. Kwa hiyo katika halmashauri yetu basi ni kata mbili ambazo leo tumekuja kujifunza kwa niaba ya kata zingine juu ya kituo hiki. Lengo kubwa tunakwenda sasa na sisi kuanzisha mradi wa design hii ili kuweza kuchakata taka mbalimbali ambazo zinatumiwa na wananchi au zinazotokana na matumizi ya wananchi, ili tuweze kuondokana sasa na kuwa na madampo holela ambayo yanamwaga taka ovyo na kutusababishia magonjwa na uchafuzi wa mazingira.